Yes, tuendelee kujadili mawili matatu leo tena siku nyingine, na kama kawaida Motivate Tanzanian Students, Michael Mahundi hapa nipo. By default na enjoy sana kumhamasisha mwanafunzi aliyekata tamaa, aliyechoka, aliyechekwa sana. That is my default. Napenda sana na kudili na mtoto huyo, kumuongezea nguvu. Yani na enjoy sana kuona mtoto mmoja ambaye alikuwa amechoka hivi, amekataliwa hivi, alafu baadaye siku zinazidi kwenda na improve hivi. Yani to me that is I enjoy. Sasa hivi kuna mwanafunzi mmoja, kuna shule moja imemkataa darasa la sita, imesema no, huwezi kwenda darasa la saba. Yule bwana anajua, jamaa anajua, ila uwezo anao mkubwa, ila kweli matokeo ukiangalia hayashawishi kabisa. Juzi ameongea neno moja which is very inspirational to me. Nimemfundisha fraction, jamaa baada ya kuelewa fraction akasema, "Teacher, asante, nimeelewa fraction." Toka mwaka uanze sija kupata asante. Asante, kuna asante nyingine za maneno, lakini it was asante, teacher, asante, nimeelewa fraction. Na ukimwangalia sio mjinga, ni kuna mbinu zilikosekana, labda attention, labda nini, lakini tunawahi kukatia tamaa watoto. Hilo point yangu kubwa, tunawahi kuwakatia tamaa watoto. Tunaharibu watu wengi wakubwa, tunaharibu wasomi wakubwa, tunaharibu watu wakubwa kufanya vitu vikubwa. Huyu jamaa huyu hapa, nimekaa hapa makusudi kabisa. Huyu jamaa alikataliwa na mwalimu wake wa advance, akasema kwenye timu ya basketball alitolewa Michael Jordan. Mambo mengi, baadaye akaja kumshangaa, "Bwana vipi? Mbona umefanikiwa sana? This is big now." Akamwambia hapa, nani, hebu tani bro. Anasemaje hapa? I failed over and over and over again in my life and that is why I succeed. Sisi tunawakatia tamaa watoto wadogo grade 6, unaambia eti huyu kisa eti matokeo ya shule anatia aibu shule. What is that? Shule gani atatia aibu? Bwana, tuwe makini kidogo jamani, tupambane. Mimi naamini kwamba if you do what is easy, your life will be tough, and if you do what is tough, teaching those kids of struggling, kuna jinsi tu Mungu anafanya manuva. Kuna jinsi Mungu anafanya manuva. So mimi nikutie moyo mzazi ambaye mwanao naye anawakilisha kama huyu anawakilisha wengine, shule inamkataa, nikwambie tu inawezekana to change his strategy, mtafutie mwanao mbinu, kaa naye chini, build her confidence or his confidence. Inawezekana. It's not over until it's over. Mzazi usifanye ili kosa, acha walimu wamkatie mwanao tamaa, ila wewe usimkatie mwanao tamaa. Ongea naye mwanao, motivate mwanao. Motivation ziko two sides. Akiita ujinga unatandika hata fimbo. Yaani wewe cha msingi tu ujue jinsi ya kuchapa. Wengine hamjui kuchapa afu mnapiga, nyingine mnadunda, hamchapi. Lakini kuna mtoto mwingine kabisa anataka kiwa kiboko kigusa hivi, lakini ujue jinsi ya kupiga kiboko. Next time nitafungua darasa jinsi ya kutoa adhabu kwa watoto wenu. Adhabu ni kitu kizuri sana na kinasaidia sana, ila wengi tuna kimisuse. Hatuwezi kutoa adhabu vizuri. Hatuwezi. Lakini wao watoto wako under our guidance. Tuwapiganie. Sio tucheke nao all the time. No, sio tu nini, lakini lengo, intention iwe pure. Yeah, this is true. Na nikwambie tu watoto wajue nao kwamba wanapewa adhabu, wajue kwamba is love. Tunawapiga sio kwa sababu tunawaadhibu au tunawakataza vitu vyao, sio kwa sababu nini. Anza kuandaa mazingira, mwambie we become too harsh to those we love and too silent to those we don't care about them. Thank you mzazi. I really enjoy to see mtoto mmoja anatoka chini anapanda juu. Usimkatie mwanao tamaa. Thank you. God bless you.